Mkoani Katavi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mlele, Alexius Kagunze, ametoa wito kwa walimu wa halmashauri hiyo kuongeza juhudi katika ufundishaji ili wilaya ya Mlele iweze kufanya vizuri katika mitihani ya wilaya, mkoa na kitaifa. Kagunze ametoa wito huo mara baada ya kutembelea shule ya msingi ya Kusa kwa lengo la kubaini na kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazosababisha baadhi ya shule za msingi kufanya vibaya katika mitihani mbalimbali. Mwandishi wetu Adolf Mbata anaripoti.
Akizungumza na walimu shuleni hapo, ametaja baadhi ya mambo yanayosababisha baadhi ya shule kufanya vibaya katika mitihani kuwa ni pamoja na tabia ya baadhi ya walimu kufanya kazi kwa mazoea, huku wengine wakilewa wakati wa kazi na kufanya shughuli binafsi wakati wa vipindi ama muda wa kazi.
Una vipindi vingapi wewe ambayo unaenda kununua mboga muda wa kazi? Sasa ninatoa agizo, hamna kwenda kununua mboga muda wa kazi. Mwalimu mkuu, umenielewa? Naamini huku kuwa nafasi ya mwisho kutaisha katika mitihani inayokuja. Kwa sababu sasa hivi tutakuwa watoto wasome, na mtoto atakayefeli kwa sababu ya nani kutowajibika kwa walimu, walimu mtakuwa informed. Elimu bure, serikali inatuma hela, si serikali zinatuma hela kwa kila mwanafunzi. Sasa kwa nini washinde? Haiwezekani. Na ndio maana hata kuna mpango wa serikali sasa kwanza kuwachukulia hatua watoto watakaoshindwa mitihani ya form 4. Afungwe kwa sababu gani? Amefeli, anakula pesa, ni pesa za bure, ni mwanafunzi hewa huyo sasa.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wamezitaja baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo katika utendaji wa kazi kuwa ni pamoja na uhaba wa vyumba vya madarasa, ambapo shule hiyo ina vyumba vya madarasa 6 ikiwa na wanafunzi wa darasa la awali mpaka 7, hali inayopelekea baadhi ya madarasa kusoma kwa kubadilishana.
Tuna uhakika sisi ni walimu na tumepata mafunzo kwenye vyuo vya ualimu. Haya ambayo mmetupatia tutajirekebisha.
Kwani yote uliyotueleza hapa, uwezo wa mengi tuna uwezo wa kuyaweka vizuri, tunakuahidi tutayaweka vizuri, na hata kipindi kingine utakapokuja kutembelea utakuta kuna mabadiliko zaidi.
Shule ya msingi Kusa ni miongoni mwa shule 13 za msingi wilayani humo, ambapo kiwilaya imekuwa katika kundi la tatu mbovu ikifuatiwa na shule ya msingi Wacha Waseme na Ilela. Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.